Oya, wewe usije kuikaribia tena familia yangu, iwe mwanzo na mwisho.
Sina nia ya kumchukua mkeo, ila nina nia ya kuutuliza moyo ulioumizwa zamani kwa majibu ya maswali yaliyopo ndani yake.
Bado nawaza nitafika kweli, maana safari ndefu, nimezungukwa na ubaya. Ama ndo nipo kwenye dunia ambayo Mungu ametukadiria, nami napambana kusubiria, huenda kesho itanifikia.
Turudiane mapenzi ya zamani, turudiane.
Zai, ni wewe ama macho yangu yananidanganya?
Oti, ni wewe huko mjini?
Si unajua namna maisha yanavyotuumbisha. Sikutegemea kabisa kukuona hasa katika mazingira kama haya.
Zai, huyu nani?
Ni rafiki yangu wa zamani kijijini.
Ni muda mrefu sana tulipotezana.
Sawa, tuondoke mke wangu. Tuondoke.
Kweli mapenzi upofu, ukipenda uoni, usikii uambiliki, unang'ang'ana ukomi.
Zai, mbona moyo wangu haukuwa na amani tangu siku ya mwisho tumepotezana? Sikutegemea kukuona tena. Natakiwa kuongea na wewe hata mara moja tu.
Bro, vipi? Mbona kama umetoka kukimbia vita? Ama na wewe ni miongoni mwa watu wanaoandamana maandamano ya amani?
Nimemuona Zai, mwanamke mrembo niliyepotezana naye miaka mingi kijijini.
We, umemwona Zai mwanamke aliyokufanya ushindwe kumsahau na kuishi kwenye mateso miaka yote?
Ndiyo. Lakini kwa sasa tayari ana mwanaume mwingine. Nimeishia kuwatizama tu bila kutia neno.
Sikia bro, Kama moyo wako bado una maswali juu yake, ni lazima upate muda wa kuzungumza naye, wala si kuingilia ndoa, bali kuzungumza ukweli. Na huo ndio wajibu wako na ndio hitimisho la masuala ya moyo wako.
Lakini nitaanzaje? Anaonekana kama ni mtu aliyesahau kila kitu.
Kila penye nia pana njia, na siku zote ukianzisha mission ni lazima kuikamilisha, la sivyo utakuwa umepoteza muda.
Ni wakati wa kuipigania nafasi yangu sasa.
Ila kuvuja kwa pakacha tanfika ukiniacha nitadhalilika. Nyie mapenzi, mapenzi, akina wazo ukiniacha, yani wewe.
Mke wangu Zai, mke wangu, vipi, mbona uko hivyo? Una tatizo kwani?
Hamna kitu.
Are you sure?
Hamna kitu.
Lakini mimi nakujua vyema wewe. Ukiwa na hasira nakujua, ukiwa umekasirika pia nakujua. Ni vyema ungeniambia nini kinakusibu ili tupate kushare kwa kitu ambacho kinachokusibu.
Hamna tatizo.
Sawa, kama hamna kitu. Nilikuwa na shida ya simu yako, maana kuna kitu nataka ningefanya kidogo ndani hapa.
Blaza Oti, leo ni lazima tumtafute Zai, tujue anafanya kazi wapi na hapa sokoni anapatikana mida gani.
Najua sio rahisi. Na pia moyo wangu hauonyeshi matumaini kabisa kuhusu Zai.
Nataka unijibu kitu kimoja. Zai unataka kuongea naye tu ama unataka kumrudia rasmi?
Mkane, moyo wangu bado haujamaliza kumpenda.
Nimezungukwa na ubaya, ama ndo nipo kwenye dunia ambayo Mungu ametukadiria, nami napambana kusubiria, huenda kesho itanifikia.
Ni mdada mmoja mwembamba mweupe, Na anapenda sana kuja na mmeo hapa sokoni. Kwa tulivyoulizia wamesema kwamba genge lako ndio genge la upendo na kuja kununua matunda.
Oh, Zai huyo nimeshafahamu. Ni wateja zangu muhimu sana. Mara nyingi huwa wanakujaga hapa wakati wa jioni, wanakuja kufuata matunda.
Zai, jioni tutakuwa hapa.
Kweli mapenzi upofu, ukipenda uoni, usikii uambiliki, unang'ang'ana ukomi.
Hey, safi mambo. Karibu kipenzi.
Naona maembe leo.
Muona mzigo mpya huu leo wa leo leo.
Bado nawaza nitafika kweli, maana safari ndefu, nimezungukwa na ubaya. Ama ndo nipo kwenye dunia ambayo Mungu ametukadiria, nami napambana kusubiria, huenda kesho itanifikia riziki yangu.
Samahani Zai.
Oti, kwa nini unanifuatilia?
Kwa sababu kuna mambo hatukuzungumza kabla ya kupotezana mimi na wewe.
Hata kama hayo mambo tayari yalishapita.
Kuna nini kinaendelea kati yako wewe na yule jamaa?
Ni maongezi tu ya kawaida.
Hapana. Sitaki na sipendi kuona unazungumza na wanaume ambao walikuwa tayari marafiki wako huko zamani. Hakuna urafiki kati ya mwanamume na mwanamke. Labda huyo ndugu yako. Oya, wewe usije kuikaribia tena familia yangu, iwe mwanzo na mwisho.
Sina nia ya kumchukua mkeo, ila nina nia ya kuutuliza moyo ulioumizwa zamani kwa majibu ya maswali yaliyopo ndani yake.
Kweli mapenzi upofu, ukipenda uoni, usikii uambiliki, unang'ang'ana ukomi. Ona machozi yanatoka, asa nawaza itakuwaje ukinitoka. Nafsi taacha mwili, kitabaki kitendawili, ila kuvuja kwa pakacha tamfika ukiniacha nitadhalilika. Nyie mapenzi, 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 akina wazo ukiniacha.
Ni zamani tu au mpaka sasa kuna kitu kinaendelea kati yenu?
Hakuna chochote kinachoendelea baina yetu. Hata mimi pia sipendi kumuona mara kwa mara, kwa sababu anafanya nakosa amani kwenye moyo wangu. Maana nahisi pia yeye ni moja ya udhaifu wangu.
Udhaifu?
Unasema una udhaifu naye?
Bado nawaza nitafika kweli, maana safari ndefu, nimezungukwa na ubaya. Ama ndo nipo kwenye dunia ambayo Mungu ametukadiria, nami napambana kusubiria, huenda kesho itanifikia riziki yangu.
Kwa nini moyo wangu unashindwa kuukubali huu ukweli? Kwa nini kukutana naye kumenifanya niwe dhaifu, jasiri na mwenye nguvu zaidi, vyote kwa wakati mmoja?
Blaza Oti, jaribio la jana limeonyesha kitu kimoja. Zai bado hajaufunga moyo wake juu yako, ila mumewe ndiye kizingiti.
Na tufanye nini sasa?
Inabidi tufuatilie tujue anapofanyia kazi, haswa haswa akiwa peke yake, ndio mnaweza mkazungumza vizuri.
Ni lini zamu yangu? Yeah. Navumilia riziki mafungu saba na la kwangu sita, navumilia subira yavuta heri.
Bila shaka nyinyi ni wageni maeneo haya, kwa sababu na muda mrefu sana nimeishi hapa na sijawahi kuziona sura zenu.
Sisi sio wageni sana, lakini pia huwa hatuonekani kwa sababu huwa hatuzururi mara kwa mara, kwa sababu muda mwingi tuko gereji pale tunafanya kazi, ndio maana kutembea tembea kidogo imekuwa nadra.
Mmesema mnamtafuta Zai, mlikuwa mna shida gani naye?
Zai ni ndugu yetu, tulipotezana muda mrefu sana tangu kijijini. Sasa kuna siku tulionana maeneo ya sokoni, nilivyojaribu kuulizia tukaelekezwa kuwa anapatikana sana maeneo haya.
Zai anafanya biashara ya nguo na viatu hapo mbele hapo, na mara nyingi huwa peke yake mchana, lakini ikifika jioni mmeo huwa anampitia kisha wanaondoka kwa pamoja.
Basi sawa ndugu yangu, tunashukuru sana. Asante sana.
Sasa Blaza Oti, ni bora uniache hapa nikiwa nakusubiria, ungeenda mwenyewe kuzungumza naye, lakini hakikisha unazungumza ukweli wote uliopo ndani ya moyo wako. Vile vile hakikisha umuumizi mtu.
Sasa Mkane, pale ni ofisini kwa watu, alafu yule ni mke wa mtu. Nawezaje kupata ujasiri wa kwenda pale peke yangu? At least tukiwa wawili, hata kama ikitokea mtu akatukuta, tuna namna ya kuweza kujitetea.
Unalozungumza ni kweli, lakini tutatoa ile maana ya kumfuata akiwa peke yake. Ni vyema ukaenda mwenyewe, ili mradi umpe uhuru wa yeye kuzungumza, kuliko tukiwa wawili anaweza akanionea aibu.
Lakini hakikisha usiondoke nikukute hapa.
Sawa, mimi nitakusubiri hapa.
Usiondoke.
Mission yakianzisha mkane siku zote inakamilika. Wait and see. True love will show always. Oti.
Yani wewe mwenzako nawaza ukiniacha, yani wewe.
Kwa nini? Kwa nini hauachi Oti?
Ni kwa sababu moyo wangu hautaki kukubali ukweli na masikio yangu yanatamani kusikia kitu kutoka kwako. Zai, mimi na wewe hatukumaliza.
Najua, lakini maisha yamebadilika. Boni amenisaidia sana.
Na mimi nilitaka wewe uwe ni sehemu moja ya nguvu yangu, mapambano pamoja na mafanikio yangu, kwa sababu ndiyo ahadi na viapo tulivyokuwa tumewekeana, kama kufeli ama kufanikiwa, lakini tukiwa pamoja.
Oti, nilikupenda sana, lakini ulitoweka ghafla kwenye maisha yangu na sikujua umeenda wapi.
Nilihangaika sana kutafuta maisha. Niliporudi kijijini sikukukuta tena. Nilijitahidi kukutafuta pasipokuwa na mafanikio yoyote yale. Ndipo nilipoamua kurudi mjini na kuja kujifunza ufundi wa magari. Lakini bado sijafanikiwa. Bado naendelea kujitafuta kimaisha. Lakini bado naamini mafanikio yangu yapo katika mikono yako. Kutokana na ahadi na viapo tulivyokuwa tumewekeana mimi na wewe, kuwa kama kufeli ama kufanikiwa, tutafanikiwa tukiwa pamoja. Zai, tafadhali naomba usizoofishe ndoto zangu za mafanikio juu yako. Naomba usijaribu kukatisha tamaa moyo wangu. Hakuna mapenzi ya bahati mbaya. Mimi sikubahatisha kukupenda wewe. Moyo wangu ulihisi kwamba wewe ni sehemu sahihi ya kwenda kupumzika. Nikakabidhi maisha yangu kwako kwa kuamini kwamba ipo siku tutakuja kujenga familia iliyokuwa bora. Sina nia ya kuvunja ndoa yako, ila niko hapa kwa ajili ya kuusemea ukweli moyo ulioumia. Tafadhali naomba nipe nafasi nyingine ya kujifikiria kivingine. Jaribu kuvaa maumivu yaliyokuwepo hapa moyoni kwangu. Jaribu kukumbuka zile ahadi na yale maneno matamu uliokuwa ukiniambia tukiwa pamoja. Mimi bado sijaamini kama wewe umesahau kila kitu. Unakumbuka Zai? Unakumbuka kila kitu, unakikumbuka.
Naomba usiendelee kuniuliza hayo maswali yako. Sina budi kabisa ya kuzungumza chochote kwa sasa.
Sina imani hata kidogo na huyo Bushman wako.
Mkane, siwezi kuendelea kupigana vita ya mwanaume kwa mwanaume, maana hii inamuumiza zaidi Zai, kwa sababu yule jamaa anaonekana na mchango mkubwa sana katika maisha yake.
Ndiyo, lakini Zai anaumia zaidi, na hii yote ni kwa sababu hajajibu chochote kuhusiana na hisia zake juu yako.
Unahisi Zai kuna kitu anatamani kuzungumza na mimi?
Bila shaka, mimi naamini Zai kuna kitu anatamani sana kukwambia.
Kweli mapenzi upofu, ukipenda uoni, usikii uambiliki, unang'ang'ana ukomi.
Tuli, moyo wangu bado unapenda ulipopenda zamani. Naamini msemo unaosema kupenda ni mara moja tu. Siwezi kuendelea kumdanganya Boni, na siwezi tena kuendelea kudanganya moyo wangu.
Pole sana Zai, lakini pia unatakiwa uchague kile ambacho kinautuliza moyo wako na sio kile kinachokufanya uonekane bora. Zai, mapenzi hayajai kuwa na komando na hayatakagi ushauri sana. Maamuzi ni yako wewe na moyo wako. Usikize moyo wako Zai, pengine ndo majibu sahihi yatatoka hapo. Upe muda moyo wako, usikilize kile moyo wako unasema. Unaona mwenzio, niliendea pupa mapenzi, unaona yalivyonipelekesha. Zai, mimi naamini ukikipa muda kichwa chako kutafakari, naamini utapata majibu sahihi ya mahusiano yako.
Bado nawaza nitafika kweli, maana safari ndefu, nimezungukwa na ubaya. Ama ndo nipo kwenye dunia ambayo Mungu ametukadiria, nami napambana kusubiria, huenda kesho itanifikia. Riziki yangu ndiyo fungu langu, ewe Mola wangu.
Pole kwa changamoto, lakini mimi nadhani unapaswa tu kumwamini mkeo. Unajua mwanamke ukimwamini ni rahisi sana kukurudishia imani. Unatakiwa kukaa karibu zaidi na mkeo. Pia usiwe unamfokea fokea mara kwa mara mpaka pale nafasi ya kukumbuka mazuri ya mpenzi wake wa zamani. Sidhani kama ex atakuwa na nafasi tena kwenye moyo wake.
Natamani sana kuwa karibu naye kimawazo, lakini kila napomuuliza anipi majibu ya kueleweka. Hapo ndipo napozidi kunichanganya na kuniumiza kichwa.
Endapo ukituliza akili yako kupitia hayo majibu yake yasiyoeleweka, basi utaelewa na maana gani, ila mpaka uache kuchanganyikiwa.
Sawa. Asante kwa ushauri. Asante sana.
Nani? Zai.
Ongea naye, ongea naye.
Nahitaji kuonana na wewe bila makelele wala bila mtu yoyote kuwepo.
Sawa, niko hapa.
Oti, nilikuacha sio kwa sababu nilikuwa sikupendi, lakini ulipotea kwenye maisha yangu bila taarifa yoyote, eh? Baada ya miaka kadhaa kupita, nilikata tamaa na kukubali kwamba sitakuja kukuona tena kwenye maisha yangu.
Lakini nilipotea kwa sababu ya maisha na si kwa sababu ya kupenda.
Nimechoka kuishi na mtu asiokuwa na imani na moyo wangu.
Lakini ni mumeo.
Kwa kiashiria kipi? Ama kwa kuwa tunaishi pamoja tu? Ndoa pekee ndio ina haki ya kuhalalisha kati ya mume na mke kuwa mtu na mkewe.
Turudiane mapenzi ya zamani, turudiane.
Kama mmeamua upendo huu, basi muwe tayari kupambana, lakini pasina kumuumiza mtu yoyote yule.
Yane. Nataka tuishi ndoto ile, turudiane.
Boni, sina nia ya kukuumiza au kukuvunjia heshima. Utabaki kuwa alama na mchango mkubwa sana katika maisha yangu, lakini siwezi kuendelea kuficha upendo na ukweli uliopo moyoni mwangu. Najua umesimamia kila jukumu la mume kwangu, lakini moyo wangu unampenda mtu mwingine na unalijua hilo. Niko tayari kuacha kila kitu kwako, ili mradi tu niende pale furaha yangu ilipo. Ama niache nipende pale nilipopenda tafadhali.
Mapenzi ni utayari wa akili, mwili pamoja na hisia. Na siku zote mapenzi hajawahi kumwacha mtu salama. Kama moyo wako haupo tena kwangu, basi haina haja ya kuendelea kung'ang'ania wala kulazimisha mapenzi, kwani wanasema mpende anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Na haina haja ya kurudisha kitu ambacho tayari mimi nishakupa. Kila kitu ambacho nimekupa kitabaki kuwa kwako na ni cha kwako milele daima. Zai, nenda kafate furaha yako ilipo.
Nenda Zai. Hata hivyo nategemea wiki ijayo naweza kwenda kuishi nje ya Dar es Salaam, kwani kampuni yangu imenipangia ofisi mpya huko mkoa wa Dodoma. Hivyo basi nahisi itakuwa nafasi nzuri sana kwenu ya kukaa na kujiachia bila mtu yote kuwabuguzi kwa chochote kile. Ila nikwambie kitu Zai, asante. Asante kwa kila kitu. Asante Zai.
Ila kuvuja kwa pakacha tanfika ukiniacha nitadhalilika. Nyie mapenzi, mapenzi, akinawaza ukiniacha, yani wewe mwenzako nawaza ukiniacha, yani wewe.
Nimechagua na nimeamua kufuata moyo wangu. Oti, moyo wangu bado unakuhitaji wewe.
Turudiane mapenzi ya zamani, turudiane tulivyokuwa wachanga, turudiane.
Zai, unataka turudiane bila ya kurudi nyuma wala bila kuficha maumivu, tukiwa sisi wenyewe wawili pasina kumshirikisha mtu yeyote?
Ndiyo Oti, turudiane na tuanze upya.
Turudiane tafadhali, turudiane, maua yamekauka, baridi imenikamata.
The true love always never die. The mission is complete.
Turudiane, oh, turudiane, niseme nini zaidi? Moyo wangu unakulilia.
Sote kwa pamoja sasa tuanze safari ya mafanikio.
Na tuanze.
Na tuanze.
Turudiane tafadhali, turudiane, maua yamekauka, baridi imenikamata. Turudiane, oh, turudiane, Mshale, oh, kama mshale. Niliangalia mwezi ukififia, kuna mwanga wa matumaini? Hakuna kabisa. Unakumbuka ahadi zetu, nyota zilishuhudia kila neno, kila tabasamu. Lakini sasa upepo wa baridi unanivuma, nikitafuta joto la mikono yako. Turudiane tafadhali, turudiane. Maua yamekauka, baridi imenikamata. Turudiane, oh, turudiane. Niseme nini zaidi? Moyo wangu unakulilia.
Shoga yangu. Uliniambia siku ile kwamba ulikuwa una shughuli. Hiyo shughuli ipo au hamna? Mwenyewe hapo kwa nime nini?
Kuna ile uliongea. Kwa hiyo usikize moyo wako unatakaje.
Eh. Eh.
Kwanza ukadi kitu ambacho bado kipo kwenye topic hiyo hiyo. Ili tupate umeona bado alibaki mtu wa kusikiza kitu kwenye motion yake ile ile ya moyoni.
Okay, ile sawa.
Kwa hiyo upe nafasi, yaani unaweza kuongea labda ukaongeza. Upe moyo wako muda wa kutafakari. Tuliza akili yako.
Upate muda wa kuzungumza naye, lakini sio kwa kuharibu ndoa. Sawa? Na shoot.
Good.
Sikia bro, kama moyo wako bado una maswali juu yake, kuna nukta. Ni lazima upate nafasi ya kuongea naye, kuna nukta. Sio kwa kuingilia ndoa, bali kwa kuongea ukweli, na huo ndio wajibu wako na hatimisho la maswali ya moyo wako.
Bro.
Hapa si anaanza anavyokaa, tunaanzia hapa.
Unamaliza dialogue yako ile yeye anakaa.
Alafu yeye anakaa, sawa. Stand by. Shot design nataka unatoka juu unashuka chini. Tafadhali, alafu ndo unashuka chini.
Na kukubaliana na ukweli kwamba sitawahi kuja na kukubaliana
Baada ya miaka kadhaa, shot.
baada
Action. Action.
ya miaka kadhaa nilikubaliana na ukweli kwamba sitakuja hilo neno jamani.
Shot.
Amna, ni neno langu lakini namna ya kulitamka.
Lipo namna ya kulitamka. Sitakuja kuona tena katika maisha yangu.
Yeah.
Shot, then action.
Na baada ya miaka kadhaa badilika. Bwana amenisaidia sana.
Na mimi nilitaka wewe uwe ni nipe hiyo.
Na mimi nilitaka wewe uwe sehemu yangu ya nguvu ya mapambano pamoja na mafanikio yangu.
Sawa. Na mimi nilitaka wewe uwe ni sehemu moja ya nguvu yangu, mapambano pamoja na mafanikio yangu. Mawanja yataonekana nini?
Kazi ya maumivu yapo. Maumivu hayo yazidi yawe makali kwako, maumivu ya machoni ndio yanakuumiza mkono wako. Yaingize, kuumize, kuwa serious.
Rudi pale pale kwenye frame.
Simama kidogo, rudi nyuma kidogo.
Fungua macho na machozi yatatoka.
Weka mikono chini, uangalie wote sasa.
Gisi sema hata machozi hamna.
Uangalie wote sasa. Fungua macho.
Okay, mwangalie.
Unapaswa kukaa karibu na mkeo, kumwamini mkeo, kumwamini kukaa okay.
Umwamini afu unaona hivi.
Mpaka nakuja kuambia, unajua mwanamke ukimrudishia
Boni. Sina ni
Ni sawa, yani anaweza kusema kisini tu. Ndio, twende action.
Shika wanangu. Twende. Ndio dialogue yako. Twende.
Mpe Oti, nilikupenda sana, mpe hiyo.
Oti. Nilikupenda sana.
Mji wa kale, barabara za vumbi, uso wako ghafla nikakumbuka, lakini sasa mikono mingine ya kushika, hata upepo unalia, majani yanakumbuka miguu yetu. Turudiane mapenzi ya zamani, turudiane tulivyokuwa wachanga, turudiane. Nataka tuishi ndoto ile, turudi.